Messenger Angel, with a Rhapsody, we keep breaking barriers, setting new standards with the Messenger Angel.
Haleluya! Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Leo ni Septemba 4, 2025. Naitwa Zawadi Machibya na hii ni tafakari ya neno la Mungu inayokujia kila siku ikiwa imeandaliwa na Mchungaji Chris. Inapatikana kwenye Rhapsody ya Uhakika, kitabu ambacho kinasambaa kote duniani. Kwa Kiswahili ni Rhapsody ya Uhakika, kwa Kiingereza ni Rhapsody of Realities. Ni tafakari ya neno la Mungu ambayo imetafsiriwa kwa lugha zaidi ya 8,000 na lugha za makabila karibu 3,000 na ushei. Kwa hiyo ni tafakari ambayo imesambaa kote duniani. Kwa hiyo unaposikia basi hii leo litukuzwe jina la Bwana. Ujumbe wetu leo unasema miliki malango ya adui zako. Miliki malango ya adui zako. Neno la msingi liko katika kitabu cha Mwanzo sura 22 mstari wa 17 ambao unasema, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Basi katika fafanuzi au katika ufafanuzi huwa leo, Mchungaji Chris anasema wakati Mungu alipothibitisha tena agano lake na Ibrahimu baada ya kumtoa Isaka sadaka, alitoa ahadi hii ya ajabu: na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Hili halikuhusiana tu na ardhi au himaya. Katika mtazamo wa kibiblia, lango la mji liliwakilisha mamlaka, utawala na udhibiti. Hivyo basi, kumiliki lango kunamaanisha kuchukua udhibiti, kushika usukani kiroho, kiuchumi na kisiasa, kuwa katika utawala. Ahadi hiyo haikuwa tu kwa wazao wa karibu wa Ibrahimu. Katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 16 inaweka wazi, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, kwa mzao wako, yaani Kristo. Kuwa ndani ya Kristo inamaanisha wewe ni uzao wa Ibrahimu na mrithi pamoja wa ahadi hii. Hii inamaanisha kuwa wewe si mwathirika wa hali au mazingira. Unashika usukani, una mamlaka juu ya adui. Umewezeshwa kutawala mifumo ya ulimwengu huu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Unaweza kuleta ushawishi wa mabadiliko kwenye elimu, serikali, biashara, teknolojia, kwenye nyanja yoyote ambayo Mungu amekuweka. Shika usukani na umiliki. Baraka ya Ibrahimu si ya kukaa kimya au kuwa mpole tu. Kumbuka, Biblia inasema katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 12 kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanauteka au wauteka. Nao wenye nguvu wauteka. Hii inahusu urithi, ushawishi na ushindi. Tawala kwa mamlaka katika kila neno na katika kila eneo la maisha yako na ulimwengu wako. Huko hapa kuishi kwa kubahatisha. Hauko hapa kuishi kwa kubahatisha. Uko hapa kutawala. Hivyo inuka na utamke. Miliki kupitia maombi, matamko yako ya imani na matendo. Usikubali uovu utawale katika mazingira yako. Ukemee utoke. Miliki malango kupitia mamlaka iliyo katika jina la Yesu. Haleluya. Ukiri: mimi ni mzao wa Ibrahimu na mrithi wa ahadi. Ninamiliki malango ya adui zangu. Ninachukua jukumu katika jiji langu, taifa langu na ulimwengu wangu. Ninaleta mguso kwenye mifumo na miundo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ninatembea katika mamlaka na ushindi leo katika jina la Yesu. Amina.
Masomo zaidi yako katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 16 hadi wa 18, kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 18 hadi wa 19, na Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29. Haleluya. Oh, miliki lango la adui zako. Hili neno ni la msingi kwetu sote. Kwa miaka mingi watu ambao wanamjua Kristo, nadhani pengine kwa sababu ya mateso na kuteswa katika mazingira mbalimbali, walikuwa wanyonge hivi, wako wapole hivi, hawana ile ari ya kusimama imara. Lakini sivyo neno la Mungu linavyotuambia. Hizi ni nyakati za kanisa la Kristo Yesu. Ni nyakati za kanisa la Yesu Kristo. Biblia inazungumza kwamba siku za mwisho Bwana atamimina Roho wake, vijana wataona maono, mabinti watatabiri, wazee wataota ndoto. Ndio saa hii, ni wakati huu. Na hapa mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris anatuambia hivi, inahusikana na urithi, inahusikana na ushawishi, inahusikana na ushindi. Unafanyaje? Unamiliki kupitia maombi, unamiliki kupitia matamko yako ya imani na matendo. Anasema usikubali uovu katawala mazingira yako. Uko kwenye darasa pale, ama wewe ni mwalimu labda unafundisha, unaona watoto wanafanya vitu visivyoeleweka. Maisha ni kiroho, shughulika nao rohoni, waombee na kemea mapepo yatoke katika jina la Yesu. Uko pale kwenye ofisi moja ya serikali, unaona mambo yanaenda sivyo ndivyo. Tumia mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo, kemea kazi za adui, kwa sababu tumeitwa kutawala lango la adui zetu. Maisha ni kiroho kama nilivyokuambia. Katika ulimwengu wa roho tuna mamlaka, kwa sababu tunajua kwamba shetani anatumia na kushawishi watu kufanya vitu ambavyo si vya haki na uovu mwingi. Usikae kimya tu hapo ulipo, tumia mamlaka, maana huu ni wakati wa kusimama imara kuitetea Injili na fadhili za Mungu. Anasema sisi ni uzao mteule, tumeitwa ili kuweza kuzidhihirisha fadhili zake yeye aliyetuita tutoke gizani, tuingie katika ufalme wa mwana wa pendo lake, na huko ndiko tuliko. Mungu wetu aliye hai yu pamoja nasi. Kwa hiyo popote pale ulipo, usikae kimya, tawala lango la adui yako. Sio kaacha tu wachawi, vibwengo na majini na mapepo na maruhani yanarukaruka hivi na kuendelea kufanya vitu ambavyo si sahihi. Hapana, simama kwa nafasi yako na Mungu Baba atakuongoza. Tunaishi, tunatembea na tunaenenda katika yeye Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu. Mamlaka iko katika jina la Yesu. Tumia mamlaka hiyo. Haleluya. Kama bado hujampa Bwana Yesu maisha yako, ni kuongoze katika sala hii. Omba baada yangu. O Bwana Mungu, nakuja kwako katika jina la Yesu. Ninaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, na ninakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Ninapokea kwa imani ondoleo la dhambi rohoni mwangu. Sasa hivi katika jina la Bwana Yesu Kristo ninapokea uzima wa milele ndani ya roho yangu. Nimezaliwa mara ya pili. Haleluya. Basi kama umesema sala hii baada yangu, nikuhakikishie kwamba Mungu wetu yuko hai. Anasikia, amekupokea, anajibu maombi. Karibu katika familia ya Mungu. Utahitaji kukua zaidi na zaidi. Hii ni pamoja na kuendelea kusikiliza tafakari ya neno la Mungu na pia kujipatia kitabu cha Rhapsody ya Uhakika ili uweze kusoma neno kila siku na kuendelea kujua nini unachotakiwa kufanya. Kama watoto wadogo mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, muweze kuukulia wokovu. Tuandikie, tutumie ujumbe, tupigie, namba ni hii, alama ya kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.